Ruto. Mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba taifa la Kenya linapania kuwekeza fedha zaidi katika sekta ya afya kutokana na kupungua kwa wafadhili kutoka kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali hasa katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunaiangazia baadaye, lakini kwa sasa tupate hili. Rais William Ruto leo ameongoza mkutano wa baraza la mawaziri katika ikulu ndogo ya Kakamega. Na katika mkutano huo mawaziri walipiga darubini masuala kadhaa ya kisera na maendeleo ya kitaifa. Na baada ya mkutano huo uliohudhuriwa na naibu rais Rigathi Gachagua na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, rais aliongoza mikutano ya kukagua miradi ya maendeleo na kuhutubia Wakenya katika sehemu mbalimbali za kaunti za Vihiga na Kakamega. Rais amekuwa katika ziara ya magharibi mwa nchi kwa siku 5 mfululizo.
And you will cause us to do the right thing and make the... It is very good that we are having this cabinet in Kakamega, maybe for the first time in the history of Kenya. And I think it is a very positive thing to do. The rest of us have been here for a few days, and it's been a wonderful moment being in Kakamega. As you can see, we have good weather. We've had wonderful reception from the people of Kakamega. They have actually requested us to extend our stay here by a month. So you might not see us in Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa nyingine kuu ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi wa Nairobi